A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, watukufu ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada za kheri zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani tukufu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mimi na wewe kwamba wanunazzilu minal qur'ani, tumetelemsha katika Qur'ani ma kile ambacho huwa shifau, ni ponyo, ni dawa, wa rahmatu lilmu'min, na rehma na huruma kwa waumini. Maneno haya ni miongoni mwa maneno makubwa sana ambayo mimi pamoja na wewe tunatakiwa tuyaweke katika vichwa vyetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha ponyo ama shifaa ya magonjwa yetu, ametuonyesha ponyo la matatizo yetu kupitia Qur'ani. Wallahi, nataka nikwambie kitu kimoja, waganga wote wa dunia mzima ama matabibu wote wa dunia mzima, hakuna tiba kubwa kama Qur'ani. Mara ngapi tumeona mashekhe ambao wanasoma ruqya hawa, mashekhe ambao wanatibu kupitia Qur'ani wameitwa na waganga hawa ambao wanatumia miti, wanatumia shamba, sijui wanatumia kupandisha, sijui kufanyaje, wanaitwa kwa ajili ya kukitengeneza kituo chao. Mara nyingi tumeona. Kwa hiyo tiba ya Qur'ani ni miongoni mwa tiba kubwa sana, lakini Qur'ani inahitajika uwe na mambo mawili makubwa sana ili upate matokeo baada ya kukisoma hicho kitabu cha Allah kwa nia ya jambo lako, ukatawasali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'ani kwa nia ya jambo lako ili Allah akupe. Unatakiwa uwe na mambo mawili makubwa sana. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa na imani. Jambo la pili, unatakiwa kuwa na yakini. Imani ni kumamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuamini malaika, hivyo ni kuwa na imani na ile Qur'ani kwamba haya kweli maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuwa na yakini wakati unaomba lile jambo lako, kuwa na uhakika kama vile ambavyo umeweka pale chakula chochote kile, una yakini kwamba chakula hiki simalizi, chakula hiki namaliza na bado nitabakiwa kuwa na njaa, chakula hiki hivyo, yani kama vile unavyokuwa na yakini na vitu vingine, kwa maana uwe na uhakika na jambo lile kwamba namuomba hapa Allah kupitia sura hii, haya ni maneno yake, natawasali kwake Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atanipa. Sasa leo nimependelea tueleze miongoni mwa sura kubwa kabisa, sura ambazo yeyote, sura ambayo maanake nikisema ambazo nyingi ni sura moja tu, sura ambayo yeyote mwenye kusoma asubuhi au akasoma asubuhi na jioni. Wakati mwingine ukisoma tu asubuhi tu, asubuhi swala asubuhi umeswali ukaisoma sura hiyo, wallahi wa billahi, na apa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ulikuwa una matatizo, kama ulikuwa na shida gani katika mgongo wa ardhi, lakini sharti uwe mswaliji wa swala tano. Sharti lake uwe mswaliji wa swala tano na swala zisikupite. Ukiwa mwanaume swala zisikupite kabisa, swala ya jamaa. Ikiwa unapupia swala ya jamaa mara kwa mara, asubuhi ukawa unasoma sura hii, wallahi kwanza moyo wako unafunguka, wallahi wabillahi, moyo wako unafunguka. Unafunguka vipi? Moyo wako kwanza unajijenga, hauna mawazo ya kupandana pandana. Umewaza hili halijaisha tena suluhu, umewaza hili, umewaza hili, yaani matatizo kibao. Kwanza in short kwamba matatizo yako yale Allah subhanahu wa ta'ala anayasawazisha, ni uhakika kabisa. Usiende kujaribu, anza baada ya kusikia maneno haya, nenda kaanze kasome hii sura, inaitwa Suratu Twaha. Surati Twaha imekusanya mambo mengi sana, mambo mengi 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 hatuwezi kuyaelezea.
Kuna kulainishiwa huko mbele ya watawala, kama vile ambavyo Nabii Musa alayhi salam anamwambia Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sauti yako watu wataisikia vizuri kabisa, ukiwa kama ni mhadhiri, mtoa mawaidha, ukiwa mwalimu, ukiwa mwanasiasa, vyovyote utakavyokuwa, ukiwa unasoma mara kwa mara, watu Allah subhanahu wa ta'ala anawalainisha nyoyo zao. Ukienda kuambia jambo lako, una madeni, unaomba pesa, au labda unataka ukakope, au mtawala umesimama sehemu fulani unazungumza, yani vyovyote itakavyokuwa, Allah subhanahu wa ta'ala anakulainishia ulimi wako, watu wanapenda kusikiza mazungumzo yako. Lakini jambo lingine katika sura hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kaueleza uchawi. Kule Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kisa cha Nabii Musa alayhi salam, namna ambavyo anagombana na Nabii Musa huyu anagombana na Firauni laanatullahi alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ushindi, na pia Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ushindi katika kesi yoyote, katika mambo yoyote. Angalia wale wachawi wa Firauni laanatullahi alayhi aliowaita pale, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ushindi, alishinda. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ushindi Nabii Musa alayhi salam. Na pia katika vifungo kuna watu wamefungwa vifungo vya kichawi. Unajua leo kuna watu tunawalaumu wanavuta bangi, kuna watu wanazini sana, kuna watu wanafanya madhambi mbalimbali, wengine wamefungwa, wamelogeshewa huko ili wasifanikiwe. Kila siku pesa zao kutoa kwenye mapombe tu, kila siku pesa zao kutoa kwa wanawake tu. Watu wamelogeshewa, wana vifungo mbalimbali. Mtu leo akipata shilingi 10,000 apati pesa nyingine mpaka shilingi 10,000 ile kwanza iishe. Kuna watu wamelogeshewa hivyo. Lakini pia kuna watu wana vifungo hawawezi kuwaingilia wake zao. Wametafuta dawa za nguvu za kiume, wametafuta mitishamba, wametafuta dawa zote, lakini hakuna lolote lile. Kuna watu wamefungwa katika ndoa zao. Kuna uchawi mkubwa kabisa unapigwa katika ndoa. Allah anatuambia katika surati al-Baqara aya ya 102, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi. Ma'alu shahid. Tulikuwa tunapataka hapa. Anasema wayataalamuna, kwanza kule akasema wataba, wameyafuata ma tatlu shayatini, waliokuja nayo mashaitani, ala mulki Suleiman, katika ufalme wa Suleiman. Akukufuru Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Wakifanyaje? Yuallimuna nasa sihra, walikuwa wanaofundisha watu uchawi. Uchawi wa kwanza kufundisha kule mbele Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wayataalamuna minhuma, walikuwa wanawafundisha wawili hao ma, yale ambayo yufarriquna, yanawagombanisha, yanawachanisha ujamaa, yanaondoa mapenzi, baina almar'i wa zauji, yanafarikisha baina ya mtu na mke wake, baina ya ndugu na ndugu, baina ya jamaa na jamaa. Uchawi huu umeenea sana katika familia zetu. Mtu anaoa wiki moja tu ndoa imekufa. Mtu kaoa mwezi tu ndoa imekufa. Siku tatu piko hazijakauka, masufuria hayajaoshwa, mtu kasharudi nyumbani kwao tayari yale masufuria anaenda kuyaosha mwenyewe yule mwanamke. Haya mapenzi gani? Watu walipendana wiki mbili, watu walipendana siku tatu, hayo ni mapenzi gani? Hata mwaka watu hawajakaa. Uchawi, hasadi, kijicho. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kuelezea inshallah kwa mapenzi yake Allah. Kijicho ni kibaya sana, na ndio maana tunaambiwa mambo yetu tuyafanye kwa sirisiri sana. Kwa hiyo utapokuja ukasoma Sura Taha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia mambo yako. Utakapokuja kusoma Sura Taha ina mambo mengi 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 sana, hatuwezi kuelezea yote. Lakini pia kule mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika hiyo Sura Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote yule mwenye kujiepusha na utajo wangu bila shaka ataishi maisha ya dhiki. Ukisoma Sura Taha kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhikri ni ukumbusho wa Allah, ni Qur'ani. Utakaposoma Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubadilishia maisha yako. Hapa ninazungumza hii clip, soma la kwanza kuizungumza mwanzo tulizungumza, wallahi kuna watu wamefanikiwa mafanikio makubwa sana, hatuwezi kuelezea, hatuwezi kuwataja. Nenda kafanye, tunatoa haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma Suratu Taha asubuhi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu nyanyua mikono, utawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno hayo, maneno yako haya matukufu ya Rabbi, wewe unazijua shida zangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unayajua matatizo yangu, unanyanyua mikono na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba unitengenezee mambo yangu, na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nina shida fulani, ya Rabbi nataka mke, ya Rabbi nataka mume, ya Rabbi nataka biashara, nataka kitu fulani. Soma kwa muda wa siku 7 tu, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako yatabadilika. Ndugu zangu katika imani, Suratu Taha ina mambo mengi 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 sana. Kwa uchache tumeyaeleza hayo tu. Soma mwenyewe kwa jambo lako lolote linalokusibu, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakusawazishia matatizo yako. Lakini kama una manuksi manuksi, labda una mabalaa, cha kufanya chukua mvuto huu, mvuto wa unga unauza shilingi 500, wakati mwingine shilingi 1000. Unachukua mvuto wa unga, unachukua nyota jaa. Ukishachukua mvuto ukachukua nyota jaa ukatia kwenye maji ukasomea hii Surati Taha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia mambo yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa mvuto. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutengenezea mambo ya pesa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutengenezea mambo yako yanakwenda vizuri kabisa. Nenda kasome, usijaribu. Kasome kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah nitengenezee mambo kadhaa, Allah nitengenezee mambo kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kipindi kinachofuata tutaelezea sura nyingine insha Allah kwa mapenzi yake, kwa sababu hizi sura zina mambo makubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki. Alkamalu lillahi wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.